Wakala wa mbegu za kilimo nchini ASA imetangaza mbegu bora ya zao la alizeti hapa nchini aina ya rekodi, ambayo inatarajiwa kuwapatia wakulima mavuno mengi yenye ubora yatakayowezesha kuinua kipato chao. Mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu hapa nchini Dr. Sophia Kashenge amesema tayari wamepanda mashamba yenye ukubwa wa ekari 200 kwa ajili ya kuzalisha mbegu hizo ambazo zitasambazwa kwa wakulima wa zao la alizeti hapa nchini. Msikilize hapa Dkt. Kashenge akitoa maelezo yake.
La alizeti kwetu sisi kama wakala wa mbegu ni kipaumbele, na tumepewa kazi hii ambayo kwa kweli ni kubwa, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba angalau tunaongeza uzalishaji wa mbegu inaitwa rekodi. Kama mnavyoona hapa nyuma yangu, hii mbegu ni ya rekodi kwa ekari 200, na tumepanda mashamba mengine karibia mashamba 7 ya wakala wa mbegu yana hii mbegu. Lengo letu ni itakuwa sio rahisi sana kufikia malengo tuliojiwekea kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo wakati tunapanda tulipata kiwango kikubwa sana cha ukame, lakini baadhi ya alizeti inafanya vizuri na tunaamini tunaweza kuongeza uzalishaji wa mbegu bora ya rekodi kuliko ambavyo tumefanya mwaka jana. Serikali iliingia katika usambazaji wa mbegu ya Standard Seed ili kutupa nafasi sisi wakala na wadau wengine kuzalisha mbegu hii. Mahitaji ya mbegu katika takwimu zilizofanyika kwa Wizara ya Kilimo yalikuwa ni tani 5,525, lakini kwa upatikanaji wa mbegu wa ndani ya nchi kwa kweli hatukuweza kufika tani 600. Kwa hiyo gepu ni kubwa, lakini kwa msimu huu tunaoendea tunaamini wakala tunaweza tukajitahidi kufika tani zaidi ya 1,500 kwa makadirio ya chini, na lengo letu ni kuendelea kuongeza kadri muda unavyoenda na kadri ambavyo mahitaji yanavyoendelea kuwepo, lakini kubwa ni kadri ambavyo uwezeshaji unavyokuwepo katika wizara. Ila kinachotupa faraja ni kwamba mbegu hizi zinafanya vizuri, hasa kipindi cha ukame, rekodi inafanya vizuri, lakini hata pia tumepata mrejesho wa Standard Seed katika mikoa yote ambayo tumepeleka. Pale ambapo haikufanya vizuri, basi kulikuwa na changamoto za udongo na hali ya hewa, lakini pale mashamba mengi ambayo tulopeleka katika mikoa yote 19 zimefanya vizuri na mrejesho ni mzuri kutoka kwa wadau. Bahati nzuri mbegu hizi zote za OPV, mkulima kama atashindwa kupata mbegu mpya, basi ana uwezo akachukua mbegu hiyo hiyo na kuisafisha vizuri na kuweza kuirudisha shambani kwa ajili ya msimu unaokuja, tofauti na mbegu za hybrid ambazo huwezi kurudisha tena shambani. Kwa pale ambapo pana changamoto ya mbegu, mkulima anaweza akarudisha mbegu hii za rekodi na mbegu ya Standard Seed shambani, japo hatushauri sana kufanya hivyo kwa sababu unaendelea kuongeza kiwango cha kama kuna magonjwa shambani, na pia uzazi lazima unapungua, japo bado itaendelea kumsaidia.
Je, ni nini matarajio ya usambazwaji wa mbegu hiyo mpya ya alizeti?
Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa mkombozi kwa namna ya pekee katika upatikanaji wa mbegu, lakini katika uzalishaji wa mafuta ya kukamua, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa, kuna baadhi ya maeneo ambayo hawakuwahi kabisa kuwa na mbegu za alizeti za namna yoyote. Kwa hiyo wamefurahi na wamepata faraja sana baada ya at least kupata mbegu za alizeti, na nyingi zinafanya vizuri. Ni tunajitahidi kuendelea kuelimisha. Kumbuka kwenye baadhi ya maeneo mbegu ya alizeti ilikuwa ni mbegu mpya na maafisa ugani walikuwa bado hawajaweza kuwafikia wananchi wengi kuweza kuwapa elimu, lakini tunaendelea kutoa elimu na sisi wenyewe pia tunaendelea kusambaza hizi taarifa kupitia mabwana shamba walioko katika mashamba ya jirani ya wakala, lakini vile vile tunategemea kufanya utaratibu wa kufanya mashamba darasa mengi kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tunaendelea kuwaelimisha taratibu, na naamini ndani ya muda fulani watakuwa wameelewa, kwa sababu hii mbegu kwa maeneo mengine imefika kwa mara ya kwanza.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.